Kubwa. Nikasema, Mungu wangu, nitazikuta wapi hizo hela nyingi hivyo? Mungu tende, tenda mwenyewe. Waliokuwa wanakuja kuomba wanasema hizo shilingi 200,000 ni Mungu ndiye atakuponya. Hizo 200,000 walizozitaja za kwao. Kweli wakawa naomba hivi. Nikashukuru Mungu, nimenyenyuka, nimepumzika leo. Nasema asante Mungu, sina cha kumpa, sina cha kumpa. Nashukuru na zoni ya Ilemi, namshukuru baba mchungaji na mama pamoja na Mwaitenga. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru maombi ya kanisa. Mlikuwa mnaniombea ngaja mkufika kwangu, lakini maombi mlikuwa mnaniombea. Sina cha kumpa, lakini Mungu ukimwamini anaponya. Maana vitu vilikuwa vinatoka huku mpaka huku, vitu vilikuwa vinatoka hili tundu hili. Nikilala naoga mausaa yote yanakotoka yaeleweki, lakini namshukuru Mungu sasa hii nimepona.
Na kuliinua na kulitukuza jina lako mno, tukisema asante kwa ajili ya matendo yako makuu ambayo umeendelea kuyatenda kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wanashuhudia ukuu wako na uweza wako, mfalme wa amani. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Mwakaplama mfalme ambao umeendelea kumtetea na kumponya katika udhaifu wake Yesu Kristo. Hata siku ya leo analiinua jina lako na kukutukuza wewe peke yako, akiushangilia ukuu na uweza wako, mfalme wa amani. Baba, ninakushukuru pia kwa ajili ya mama Odilia Katawanya, pia naye nakushukuru kwa jinsi ambavyo umeenda kumtendea mambo makuu na ya ajabu. Baba, tunaungana nao pamoja tukilitukuza jina lako Kristo, tukisema asante Mungu asiyowezekana kwa akili za kibinadamu, lakini wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na ya ajabu. Baba, tazama hata wengine tumeshindwa kupita mbele, lakini ni mengi umeyatenda katika maisha yetu. Umetuponya na mengi na kutuokoa na mengi. Nasi Baba tunakushukuru na kuliinua jina lako. Jina lako liendelee kutukuzwa na kuinuliwa milele yote. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti tunarudisha utukufu, heshima na adhama katika kiti chako cha enzi. Amen.